La pili, wallahi jamanini, kusoma ni muhimu, hasa kusoma fiqihi. Somesheni vijana zenu fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Lugha ya Kiarabu haitoshi kwa wewe wajua fiqihi. Mmoja alisema ukijua lugha wewe, ukijua nahau ushajua fiqihi. Akaulizwa, mtu akisahau kwenye shida sahau, wewe sujudu sijda sahau, umesahau utafanya nini? Akasema hafanyi kitu. Kwa nini? Akasema kuna kaida kwenye nahau yasema almusagharu la yusaghar. Akamwambia umekula kwako. Ukisahau kwenye sijda sahau utasujudu tena sijda sahau. Mambo yani maana nini? Maana almusagharu la yusaghar, pale unaposema kiperemende tena ile kiperemende jaza tena kuwa tena kiperemende, chenyewe kiperemende ndio basi kumeshakuwa. Mwambie lete na mimi kijiperemende, mwambie kipunguze tena, hakuna tena kiperemende, kimeshakuwa ni.